Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aungana na viongozi wengine wa kimataifa kushuhudia kiapo cha rais mpya wa Nigeria Bola Tinubu. Bunge la Uganda latangaza Rais Yoweri Museveni wa nchi hiyo kutia saini muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria. Na katika habari za michezo, kuelekea mashindano ya masoko, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam chaweka hadharani ratiba rasmi ya mechi kati ya timu shiriki.
Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu katika taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo. Naitwa Esther Amandus Zelamula, niko na mkalimani wa lugha ya alama Omega Sykes. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan leo ameshiriki sherehe za uapisho wa rais mpya wa Nigeria Bola Tinubu zilizofanyika katika viwanja vya Eagle Square jijini Abuja. Sherehe hizo za uapisho zinafuatia kuchaguliwa na kutangazwa kwa kiongozi huyo Februari 25 mwaka huu baada ya kupata kura milioni 8.8. Tinubu mwenye umri wa miaka 71 alichaguliwa kushika wadhifa huo baada ya kuwashinda wapinzani wake wa karibu waliopata nafasi ya pili na ya tatu, Atiku Abubakari aliyewahi kuwa makamu wa rais wa nchi hiyo na Peter Obi, mfanya biashara na mwanasiasa. Ameahidi kuendeleza juhudi za mtangulizi wake Muhammadu Buhari za kuendeleza demokrasia katika nchi hiyo, huku akiwaahidi kuwaunganisha wananchi nchini humo. Licha ya ushindi wake kupingwa na wapinzani wake mahakamani, Tinubu ameahidi serikali yake itasimamia ilani yake ya matumaini mapya kwa Wanigeria pamoja na kutoa kipaumbele kwa kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana, kuongeza uzalishaji wa bidhaa za ndani, kilimo na uwekezaji. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Paul Kagame wa Rwanda, Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo, mwakilishi maalum wa Rais wa China Xi Jinping pamoja na ujumbe kutoka taifa la Marekani. Mheshimiwa Rais Samia aliwasili jijini Abuja jana, alitarajiwa kurejea nchini leo baada ya sherehe hizo kumalizika. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdori Mpango ameiagiza Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri za majiji, manispaa na wilaya nchini ili kudhibiti dosari za matumizi mabaya ya fedha za umma yanayobainika kila mwaka na Mkaguzi Mkuu wa Serikali CAG. Mheshimiwa Daktari Mpango ametoa maelekezo hayo wakati akifungua mkutano wa 37 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT unaofanyika kwa siku tatu jijini Arusha. Taarifa kamili anayo Novatus Makunga.
Makamu wa Rais Dr. Mpango ameeleza ipo haja ya kuongeza nguvu katika ukusanyaji wa mapato, lakini pia kudhibiti mianya ya uvujaji wa mapato hayo kwa kuchukulia hatua kali za kisheria watendaji wote ambao sio waadilifu.
Mkasimamie vizuri utekelezaji wa miradi ya maendeleo na matumizi ya adili ya fedha za miradi zinazotolewa kwenye halmashauri. Hoja zote za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali zijibiwe kwa ukamilifu. Jambo la pili ni umuhimu wa kuongeza nguvu katika ukusanyaji wa mapato na kudhibiti uvujaji wa mapato. Hata hivyo, inasikitisha kuona kuwa bado kuna watendaji wasio waaminifu ambao wanathubutu kuhujumu jasho hili la Watanzania.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Angellah Kairuki, amesema ALAT ni chombo cha kusimamia ugatuaji wa madaraka, hivyo mkutano huo utaboresha utendaji wao wa kazi kwa maslahi ya wananchi.
Ikiwemo umuhimu wa viongozi wote ambao ni wajumbe wa mkutano huu mkuu kuweza kuendelea kuzisimamia halmashauri zetu, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha na kuwasimamia wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunasimamia zaidi ya shilingi trilioni 9.1 na tukiweka na miradi mingine mbalimbali ya elimu na afya inayokuja inayoelekezwa katika Ofisi ya Rais TAMISEMI na halmashauri zake, ni fedha nyingi sana.
Miaka mitatu baada ya sasa, tunaamini Kabisa wanaanza maisha, maana yake wana experience ya kutosha na wamepitia mengi. Hata kauli mbiu ya uboreshaji wa miundombinu ni chachu ya utoaji huduma bora katika serikali za mitaa ni kauli mbiu ya wakati.
Awali, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT, Sima Constantino Sima, ambaye pia ni mstahiki meya wa jiji la Mwanza, amesema licha ya jumuiya hiyo kutekeleza usimamizi wa miradi ya maendeleo, lakini pia amependekeza serikali itoe ajira za mikataba na kuangalia maslahi ya madiwani.
Pia tunaomba nafasi ya kuajiri watendaji wa vijiji na kata, hasa tunapoelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi, ili kuleta ufanisi zaidi. Tunaomba utaratibu wa uhamisho wa watumishi uboreshwe kwa kuzingatia kanuni na sheria na taratibu za utumishi wa umma pamoja na maoni ya wakurugenzi ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu.
Mkutano huo wenye kauli mbiu uboreshaji wa miundombinu ni chachu ya utoaji wa huduma bora katika mamlaka ya serikali za mitaa unaoshiriki zaidi ya 1000 kutoka halmashauri 134 katika mikoa yote nchini. Ni Novatus Makunga, Channel 10.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameagiza Tume ya Umwagiliaji ya Taifa kupitia Wizara ya Kilimo kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye bwawa la kuvuna maji lililopo kijiji cha Masaka, kata ya Masaka, katika halmashauri ya wilaya ya Iringa, ambalo baada ya kukamilika kwake litanufaisha zaidi ya wananchi 1000 wanaolima kwenye eneo la ukubwa wa hekari 800. Clement Sanga ana taarifa kamili.
Ni katika kijiji cha Masaka wakati wa zoezi la kupandikiza samaki kwenye bwawa la Masaka, Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo amesema umuhimu wa ujenzi wa bwawa hilo lililojengwa kwa shilingi bilioni 1.5 ni mkubwa kwa ustawi wa wananchi wanaoendesha shughuli zao za kiuchumi, jambo ambalo amesema lazima lifanyiwe kazi mapema.
Ninaenda kuzungumza na waziri wao wa kilimo kwamba pamoja na kwamba mmeweka Pawaga, tafuteni pesa ya kujenga skimu ya umwagiliaji upande wa pili, kwa sababu maji tayari yapo, ili hapa mambo ya nyoke. Na nitamwambia waziri mwenyewe afunge safari ndani ya wiki hizi 3 aje hapa. Atakuja hapa yeye na wataalamu wake waangalie.
Awali mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego amesema serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji mkoani humo, huku diwani wa kata ya Masaka Matthew Nganyagwa akiipongeza serikali kwa kazi hiyo kubwa.
Hapa tuna vijiji vitatu, viwili vinapata maji lakini ya kusuasua ya visima, na Sadani pia wana milioni 200 tunawapelekea visima vya muda mfupi ili wapate maji yale ya muda mrefu baadaye. Kwa hiyo kazi itaanza tarehe 1 mwezi wa 6.
Lakini baada ya kukamilika mradi huu kwenye pakeji ya kilimo, watu zaidi ya 1000 watalima kilimo cha umwagiliaji hekari 1000 na zaidi. Hii ni furaha kubwa sana. Ndugu Comrade Chongolo, naomba niwaambie umma huu, tusipomwombea Mheshimiwa Rais kwa Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa dhati, Mwenyezi Mungu atatuadhibu tukiwa tunaishi hapa, lakini na makaburi yetu yatapigwa fimbo.
Katibu wa NEC Organization ya CCM Isa Gavu naye amekumbusha umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Kwa niwasihi na niwaombe tuendelee kutunza mazingira yetu, tuendelee kuvuna mvua nyingi, tupate maji mengi, tulime samaki nyingi, tupate kuvuna mpunga mwingi.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Serikali imekamilisha andiko la kuanza kufungwa kwa kamera za utambuzi katika miji ya hapa nchini, lengo likiwa ni kudhibiti na kubaini uhalifu kwa haraka zaidi, huku kwa kuanzia miji mitatu ya Arusha, Dar es Salaam na Dodoma itafungwa kamera hizo. Kuringe Mongi anaarifu kutoka makao makuu ya nchi, Dodoma.
Akiwasilisha makadirio ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka 2023-2024 bungeni jijini Dodoma, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Bwana Hamad Masauni alisema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 22/23 shirika limekamilisha andiko la mradi wa Mji Salama utakaotumia kamera zenye mifumo ya utambuzi wa sura. Katika awamu ya kwanza kamera hizo zitafungwa katika mkoa wa Arusha, Dar es Salaam na Dodoma.
pamoja na kwenye barabara, maduka, majengo, mitaa ili kubaini na kudhibiti kukabiliana na matishio na mianya ya uhalifu.
Aidha, waziri huyo wa mambo ya ndani akalifahamisha bunge juu ya hali ya magereza nchini na hatua zinazochukuliwa kuzuia msongamano wa wafungwa magerezani.
Hadi kufikia mwezi Mei 2023, jumla ya wahalifu 30,901 walikuwepo katika magereza yote nchini, ambapo wafungwa ni 18,887 na mahabusu ni 12,044. Hali ya msongamano magerezani imeendelea kudhibitiwa kwa kuchukua hatua zikiwemo utekelezaji wa adhabu mbadala kama vile mpango wa parole, kifungo cha nje cha huduma ya jamii. Hadi Mei 2023, jumla ya wafungwa 780 walitolewa magerezani kupitia utaratibu wa kifungo cha nje na wafungwa 3719 walihukumiwa kutumikia adhabu zao kwenye jamii.
Kwa upande wake, kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kupitia kwa mjumbe wake mbunge wa Ukerewe Bwana Joseph Mkundi ikaishauri serikali juu ya sheria ya parole na mfumo inayotumia kuandikisha taasisi za dini, kwani nyingi zimekuwa haziendeshi malengo ya kuanzishwa kwake.
Pili, serikali ifanye mapitio ya sheria ya parole ili kubaini changamoto za kisheria zinazoathiri ufanisi na lengo la wafungwa la kutungwa kwake kwa madhumuni ya kufanya marekebisho. Tatu, wizara ifanye tathmini ya mfumo uliopo kwa usajili wa jumuiya za kidini kwa lengo la kuona kama mfumo na utaratibu uliopo unakidhi mazingira ya sasa, ambapo kumekuwa na jumuiya nyingi ambazo zimesajiliwa lakini zinaendesha shughuli zake kinyume na malengo yaliyokusudiwa.
Wizara hiyo ya mambo ya ndani ya nchi imeliomba bunge kuidhinishia zaidi ya shilingi trilioni 1.2 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo kwa mwaka 2023 2024. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante Kuringe Mongi. Watu wawili wakazi wa jijini Mwanza wamenusurika kifo baada ya gari lao aina ya Subaru Forester lenye namba za usajili T905 DXR kuwaka moto katikati ya barabara kuu ya Geita Mwanza. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Ajali hiyo imetokea majira ya saa 6 mchana katika barabara kuu ya Geita Mwanza iliyo pembezoni mwa kituo kikuu cha mabasi ya abiria mjini Geita, ambapo Channel 10 imezungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, wanaeleza.
Watu wamemsimamisha ikiwa inatoa moshi, kwamba simama, gari inawaka. Basi imesimama pale, watu wamejaribu kuzima na haya mafaya madogo madogo, wala hayasaidii lolote.
Kwa hiyo tunaomba serikali ijitahidi kwenye matukio kama haya, wawe wanakuwa active, wanakuja kwa wakati ili kuweza kuepusha majanga kama haya, kwa sababu hapo kama ingekuwa karibu na makazi ya watu, ungekuta mali zingine za watu wengi zingeungua.
Wamiliki wa gari hilo walionusurika kifo wamesema walikuwa wawili na gari lao halikuwa na changamoto ya kiufundi, na walianza kusikia harufu ya moshi na baadaye sauti za watu zilizowataka kusimama na kushuka kwa kuwa moto ulikuwa mkubwa.
Tulikuwa wawili, mimi dereva pamoja na mwenzangu. Tulianza kusikia harufu ya moshi wakati tunaendesha. Tulianza kusikia harufu ya moshi, tafuta sehemu ambayo tunaweza tukapaki, tuangalie tatizo ni nini. Wakati nashuka naangalia chini, moto ulikuwa tayari ushaanza kuwaka kwenye tenki. Tulikuwa tunatoka Mwanza tunakuja Geita hapa. Gari haikuwa na changamoto yoyote, kwa sababu mara ya mwisho tumekaguliwa Kasamwa na askari wa barabarani, tulikuwa vizuri.
Tulichukua extinguisher na majirani walikuja kusaidia na extinguisher zao and haikuwezekana, na maji na nini ikawa imeshindikana. Documents labda tukuweza kutoa, sina kumbukumbu, sijui. Kwa sababu mimi nilishuka na pochi tu, vingine vyote vilitolewa na watu, so sijui.
Inspekta wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Geita Peter Nkwabi amesema baada ya kupokea taarifa amefika eneo la tukio na kwamba chanzo cha moto huo bado hakijafahamika. Wanaendelea na uchunguzi na hakuna madhara yoyote ya kibinadamu.
Baada ya kupata taarifa, crew ya zamu ilielekea kwenye tukio na tumefika hapa kwenye saa 6:20. Kwa hiyo tumetumia takriban dakika 5 kutoka kituoni kuja hapa. Kwa ujumla tumekuta hali ya gari ni mbaya kabisa, inawaka. Tukazima huo moto kwa kutumia fomu. Chanzo cha moto kwa kweli mpaka sasa tunaendelea na uchunguzi.
Kutoka hapa eneo la tukio mkabara kabisa na kituo kikuu cha mabasi mjini Geita, mimi ni Mrisho Sadiki.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Nsekwa ameunda timu ya wataalamu na kuipa siku 14 Ili wampe taarifa ya kiini cha mgogoro wa ardhi kati ya wanakijiji cha Dala, Kongwa na Mbwade na mwekezaji aliyekuwa waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina, huku timu hiyo pia ikitakiwa kupima eneo la ardhi ambalo lipo kwenye mgogoro huo. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Mpina tunaenda shamba kule na watu wake anatupiga.
Kwa kweli nalia uchungu jamani, msikini kaya nini? Sina hata hela za kunisaidia. Mmekuwa tunategemea mashamba hayo tulima tupate chakula, tupate fedha, tuweze kusomesha hata wajukuu zangu baadaye wangeweza kunilea.
Hawa ni wanakijiji wakionyesha hisia zao kwa mkuu wa wilaya ya Morogoro juu ya mgogoro wa ardhi unaohusisha vijiji vitatu pamoja na aliyekuwa waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina. Hapa wanakijiji hawa wameomba mkuu wa wilaya kutatua mgogoro huu ambao unasababisha kuyumba kiuchumi kutokana na kukosa maeneo ya kufanya kilimo.
Wanamlalamikia Mheshimiwa Mpina kupora ardhi yao. Mheshimiwa Mpina, baada mimi kusikia kama diwani wa kata ya Mvua, nilishughulikia kama ifuatavyo. Nilikuwa na mtendaji wangu akiitwa Ngalawa. Nikamwambia naomba umpigie Mheshimiwa Mpina ili tujue taratibu alizopata ardhi ile ya hawa watu wanemlalamikia.
Kwa hiyo hii hali alikuwa nayo, na nyaraka alizosema mama yangu hapa ni kweli, nyaraka za kugusha nazo, na mpaka sisi tulishindwa. Baadaye akasema muktasari wapa, lakini muktasari ulikuwa kufukua kilomita 1.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro ameunda timu ya wataalamu. Timu hii ameipa siku 14 kutoa taarifa ya kina juu ya mgogoro huu. Timu hii itapata nafasi ya kuzungumza na pande zote mbili, itazungumza upande wa walalamikiwa na upande wa mlalamikaji. Timu hii vile vile itapata nafasi ya kupima ukubwa wa eneo ambalo linalalamikiwa.
Timu hii ya wataalamu ninaipa siku 14 tu iwe imekutana na watu wote, imekutana na mlalamikiwa, imekusanya dokumenti zote, imetusaidia kufanya tathmini na ituletee taarifa iliyo kamili. Na mimi baada ya siku 14 nakuja hapa.
Wewe wamekulalamikia ukiwa wapi?
Nikiwa Morogoro vijijini.
Yaani wamekulalamikia wakiwa kwenye mkutano, wakiwa kwenye jambo gani?
Sio kwenye mkutano.
Sasa wewe kama mwandishi wa habari unaweza ukaletewa tu taarifa hizo ukanani.
Walitufuata ofisini.
Jambo hili hata mwaka jana mlienda mpaka huko mkafanya coverage na mlijibiwa na mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Morogoro vijijini. Sasa haiwezekani kila mwaka mnaomba taarifa, mnaomba taarifa. Majibu yote yalitolewa.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel.
Asante Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Baada ya kuwepo malalamiko ya sintofahamu ya bei ya mchele unaoingizwa nchini na serikali kwa ajili ya kupunguza makali ya mfumuko wa bei ya vyakula, baadhi ya wafanyabiashara kwenye masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam wamekiri kuingia kwa mchele huo, lakini bei yake haina tofauti na bei iliyopo sokoni. Mwandishi wetu Saidi Makala amezungukia masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam na kuzungumza na wafanyabiashara.
Kufuatia serikali kutoa takribani tani 90 za mchele kuingia nchini, wafanyabiashara katika masoko mbalimbali wameelezea uliweza kusaidia kwa kiasi kikubwa, hasa mfumuko wa bei. Mchele huu uliingia nchini Tanzania wakiuita mchele wa mama kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania ambao walikuwa wakilalamika mfumuko wa bidhaa hii kuwa umepanda bei. Baadhi ya wafanyabiashara wamezungumzia jinsi mchele huo ulivyoingia na ulivyoweza kusaidia.
Mchele ulinifikia mimi mfanya biashara, nimeuza, bei yake ilikuwa nafuu kidogo, ilikuwa bei ya chini. Bei ilikuwa kama 2000, 2000, 2200 ndio ilikuwa bei yake.
Tofauti ambayo ilikuwepo kuanzia kabla ya Ramadhani, mchele kidogo ule ulikuja ukawa bei zilikuwa zinaenda juu, lakini zikawa bei zikarahisisha bei zikawa size.
Bei za mama zilikuwa 2000 na sasa hivi tunakula 18, 2000 bila wasiwasi. Mfano ni mavuno tu yanapokuwa mengi, biashara zinapungua bei.
Katika kutaka kujua mengi zaidi, nimekutana na mwenyekiti wa soko la Tandale Bwana Juma Dikwe ambaye naye amezungumzia kwa undani.
Ya, mchele wa ndani na wa nje tunaujua, lakini ule wa nje tunauona kabisa ni mzuri, lakini bei zake hazipishani, kwa sababu tunaangalia kabisa kwamba mchele ule wafanyabiashara sasa hivi wamechukua hiyo advantage, wanachanganya na ule mchele wa kwetu.
Matokeo yake wanauza wewe 3000, 2800, 2700. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu tu sasa, kwa sababu serikali ilipotoa kibali kile cha ule mchele, hakuna sasa mfumo rasmi nani ana manage kuhusiana na mambo ya taarifa za bei za kuuza. Itakiwa sasa wa manage mchele ule ukiingia utauzwa wapi, kwa bei gani, au ni agent gani anashughulikia kuuza, bei halisi ni bei gani, bei elekezi, maana ile ni mali ya umma.
Eneo lingine ambalo tumeweza kuangazia kwa siku ya leo ni kuhusu kupanda kwa bei viazi mbatata ambazo asilimia kubwa zinatumiwa kwa ajili ya chipsi na eneo lingine ambalo linaweza kutumiwa. Wao wanasema wafanyabiashara kwamba kwa sasa zao hili limeweza kupanda bei sokoni.
Msimu wa sasa hivi bado viazi ilikuwa ni lazima viwe juu kwa sababu sio kipindi cha mavuno. Mavuno yanaanza kwenye mwezi wa 6, wa 7 mpaka wa 8. Kwa hiyo ni lazima, kwa sababu ukiangalia sasa hivi bei ya viazi gunia linakwenda 90,000 mpaka 110,000.
Naam, hayo ndio niliyoyaangazia katika masoko mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam, nikiangazia kupanda kwa bei kwa viazi pamoja na mchele. Mimi naitwa Saidi Makala kutoka Tandale jijini Dar es Salaam.
Mwenge wa Uhuru umewasili kisiwani Unguja na kuanza ziara ya ukaguzi wa uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo, huku Mwenge wa Uhuru ukitarajiwa kuifikia miradi 21 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 118 iliyomo ndani ya wilaya tatu za mkoa wa Mjini Magharibi. Tujiunge na mwanahabari wetu Juma Kasim kutoka Zanzibar.
Ni asubuhi na mapema Mwenge wa Uhuru uliwasili Zanzibar toka mkoa wa Dar es Salaam. Katika uwanja wa ndege wa Zanzibar, Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndipo alipomkabidhi Mwenge wa Uhuru mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa.
Tumekuja tukiwa wengi, tuko timu. Tulisema hakuna mtu atabaki Dar es Salaam mpaka tuhakikishe ndugu yetu Idrisa amepokea mwenge huu wa uhuru ukiwa timamu kabisa kama yeye mwenyewe alivyo.
Naahidi kuwa mwenge huu tutaendelea kuung'arisha, utang'ara, utameremeta na utaondoka hapa pamoja na wakimbiza mwenge ukiwa mwenge unaong'ara maradufu zaidi.
Katika wilaya mjini, kabla Mwenge wa Uhuru kuanza ziara ya kukagua miradi, ulifika nyumbani kwa rais wa tano wa Zanzibar Dr. Salmin Amour Juma kumjulia hali na kupanda miti. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru alikabidhi vyeti kwa mabalozi wa kupambana na dawa za kulevya, kukagua upimaji wa afya ya jamii na lishe. Na wakati wa mchana, wakimbiza Mwenge wa Uhuru alipata fursa ya kudhuru kaburi la Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, muasisi wa mapinduzi na muasisi wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na kuweka mashada ya maua.
Na Mwenge wa Uhuru unaeleza wazi katika nyimbo yake, ulete tumaini pale ambapo hapana matumaini, ulete umoja na mshikamano pale ambapo hapana umoja na mshikamano, lakini ufichue maovu pale ambapo panapo maovu. Niwapongezeni sana ndugu zangu, nyinyi hilo mmelifanya, endeleeni na nguvu hiyo.
Pia Mwenge wa Uhuru ulitembelea soko la Darajani, chuo cha muziki Vuga na kutoa salamu za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2023.
Tunatambua pamoja na kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais, lakini kimsingi suala la rushwa, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa husababisha uwepo wa miradi mibovu ya maendeleo. Lakini kama itoshi, ndugu zangu, rushwa hudhoofisha utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii, hususan wananchi wanyonge ndio ambao wanaathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na uwepo wa tatizo la rushwa. Hivyo kupitia programu na harakati kubwa zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, mnafanya kazi kubwa, kazi ya zalendo. Tuwatie moyo, hongereni sana na kazi iendelee ndugu zangu.
Kwa siku ya kwanza Mwenge wa Uhuru umemaliza ziara yake ndani ya wilaya mjini, na kesho ni ziara ndani ya wilaya ya Magharibi A. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Mkuu wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, Kanali Dennis Mwila, amewataka madiwani kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa kutoa elimu kwa wafugaji kuhusu madhara ya kupitisha ng'ombe barabarani na kuwatengea maeneo ya kupitisha mifugo hiyo ili kuepuka uharibifu wa barabara hizo. Taarifa ya Epimachus Apolinari inafafanua zaidi.
Mwila ametoa agizo hilo wakati akikagua barabara zilizojengwa na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wilaya ya Mbarali na kubaini kuwa pamoja na serikali kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara za vijijini kwenye wilaya hiyo, bado kuna changamoto ya wafugaji kutumia barabara hizo kupitisha mifugo kwa mwendo mrefu.
Ambazo zimefunguliwa na zinasaidia kuendeleza uchumi lakini kutoa huduma za jamii. Kwa hiyo mwito wangu kwa wananchi ni kwamba wamekuwa wakipitisha mifugo ambayo inaharibu kingo za barabara. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, tunaomba muendelee kuwaelimisha hususan wafugaji wetu waweze kutunza hii barabara iweze kudumu, kwa sababu ukitunza kitu kitadumu.
Kutokana na fedha kuongezeka, tumefungua barabara nyingi kuingia katika maeneo ambayo ni ya kilimo. Kama unavyofahamu, katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbarali kwa kiasi kikubwa sana inajihusisha sana kilimo cha mpunga. Lakini pia tuna changamoto kubwa sana ya mifugo kutembezwa barabarani kwa mwendo mrefu na hivyo kusababisha uharibifu wa barabara kufuatia kuchimbika na kumomonyoka kwa kingo za barabara.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali wamesema changamoto hiyo tayari wameanza kuifanyia kazi ili kudhibiti mifugo hiyo kupita barabarani, kwa kuwa jukumu la kulinda miradi inayotolewa na serikali ni la wananchi.
Changamoto ambazo zinajitokeza pengine kwenye uharibifu mdogo mdogo wa barabara ambazo zinatengenezwa. Ni kweli hata sisi kwenye vikao vyetu vya WDC tunazungumzia na tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kulinda miundombinu, kwa sababu fedha nyingi zinatoka.
Na wanaosababisha ni wenzetu wanaokuwa kwenye serikali za mitaa huku, ndio wana maeneo ya kuwawekezea. Kwa maana hii masuala ya ng'ombe utakuja kuona hivi hizi ni ng'ombe nilizoziona juzi au ni ming'ombe imetoka nani Shinyanga huko imehamia Igurusi tu hiyo. Kwa hiyo kukote kunakuwa kimbunga cha mifugo. Hiyo unaona ni cha mtoto. Na hiyo ndio inaharibu sana barabara.
Tulikaa kikao cha ODC kuwatengea maeneo, nadhani hawawezi kupitisha pitisha hapa. Tutaendelea kuhimizana na viongozi wa vijiji ili waweze kutengeneza ulinzi, hawezi kupitisha kwenye barabara hii. Na bahati nzuri tayari tulishakaa na wafugaji tukawatenga maeneo polini huko.
Baada ya serikali kufanyia kazi maoni ya wadau wa bandari ya Mtwara na idadi ya meli na shehena zinazohudumiwa katika bandari kuongezeka, serikali ya mkoa wa Mtwara imetoa fursa kwa wadau kuomba maeneo nje ya bandari kwa ajili ya kufungua bandari kavu zitakazohusika na shughuli za usafirishaji wa shehena kupitia bandari ya Mtwara. Tupate taarifa kamili.
Hapa ni katika bandari ya Mtwara, ushushaji wa viuatilifu vya mikorosho aina ya salfa ya unga ukiendelea katika bandari hii. Serikali inaendelea kuleta viuatilifu hivi kwa ajili ya wakulima mikorosho ili kuwasaidia wakulima kuwa na kilimo chenye tija.
Tumeshapokea safa zaidi ya tani 10,000 ambazo tayari tumesha kuzisambaza kwenda kwa wakulima. Kwenye upande wa viuatilifu vya maji tumeshapokea lita 1,300,000 za viuatilifu vya maji. Kwa maana nisema viuatilifu vya maji hivi ni vile ambavyo vinatibu na kukinga magonjwa ya blight, uburiunga, pamoja na kutibu wadudu, mbu wa mikorosho, vidung'ata na wale wote ambao wanaathiri mazao ya mikorosho.
Pamoja na ushushaji wa viuatilifu hivi, lakini ushushaji wa shehena katika bandari hii imekuwa ikikua kwa kasi kutokana na mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA pamoja na serikali kwa ujumla kufanyia kazi maoni ya wadau.
Toka tarehe ile ya tarehe 20 mwezi wa 4 mpaka sasa tushahudumia meli takribani 7 ambazo zimekuwa zikileta makasha mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali zikielekea katika nchi za Komoro na Msumbiji. Lakini zipo nyingine ambazo zimekuwa zikija kutoka katika nchi hizo na zenyewe zilikuwa zikielekea katika mataifa mbalimbali ikiwepo Dubai, Sri Lanka, Seychelles na maeneo mengine ya dunia.
Kwa hiyo wadau wanakaribishwa, na kwa hali hii sasa naanza kuona udogo wa bandari unavyoanza kujitokeza. Kwa hiyo si vibaya watu wakaanza kufikiria kufungua sasa bandari kavu nje ya eneo hili la ndani ya bandari ili kuwezesha sasa shughuli hizi kufanyika kwa ufanisi mkubwa, lakini vile vile transporters waweze kujitokeza kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo na bidhaa nyingine ambazo zitakuwa zikishushwa kwenye bandari yetu.
Kutoka katika bandari ya Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Taarifa ya Adam Malima kutoka Mtwara inahitimisha habari za kitaifa, na zifuatazo ni habari za kimataifa. Spika wa bunge la Uganda Anita Among ametangaza kuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ameutia saini muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria na kuongeza kwamba kwa kufanya hivyo ametekeleza majukumu yake ya kikatiba kama yalivyoainishwa kwenye ibara ya 91 ya katiba ya nchi hiyo. Katika mtandao wake wa Twitter amesema kwamba bunge kutunga sheria hiyo Ni katika kulinda wananchi, familia na jamii kwa ujumla, kwani kimekuwa ni kilio cha walio wengi kwa muda mrefu. Spika huyo pia amesema kwamba kama bunge wamesimama kidete kutetea utamaduni wa nchi hiyo. Anamshukuru Rais Museveni kwa hatua hiyo thabiti kwa maslahi mapana ya wananchi wa Uganda. Chini ya sheria hiyo mpya, wale wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wanakabiliwa na adhabu kali ambazo zinaweza kujumuisha kifungo cha maisha. Na polisi nchini India inamshikilia kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20 kwa kumchoma kwa kisu hadharani na kusababisha mauaji kwa rafiki yake wa kike mwenye umri wa miaka 16 katika jimbo la Delhi. Picha za shambulio hilo zinaonyesha mwanaume huyo akimchoma kwa kisu msichana huyo kwa zaidi ya mara moja na kisha kumponda kichwa kwa kutumia jiwe kubwa. Video iliyosambaa mtandaoni ikionyesha baadhi ya watu wakishuhudia shambulio hilo imezua hasira kali miongoni mwa wananchi nchini humo. Mtazamaji, hitimisho la habari za kitaifa na kimataifa. Naitwa Esther Amandus Zilamula na mkalimani wa lugha ya alama ni Omega Julius Sykes. Usiondoke mtazamaji, endelea kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa.